Sasa kwa hii barabara contractor alikuwa ana expect malipo ya karibu 70 million shillings kufuatana na ile kazi amefanya. Amefanya half of the road, 5 kilometers. Na hiyo 5 kilometers amemaliza all the gravel works, hata amefanya culverts kila mahali. The next step ilikuwa sasa kufanya nini? Kuweka lami. Na hasa ikakuwa anahitaji apate payment ndio areplow. Sasa aendelee sasa kufanya nini? Kwanza kuweka lami kutoka point zero akienda mpaka 5 kilometers. Na pesa, tumekuwa na changamoto kuhusu cash flow. Pesa zilipokuja ikakuwa kwamba kuna barabara nyingine ambazo pia zinahitaji pesa. Kuna barabara ya kutoka Lumakanda kwenda Manyoni huko katika Lugari sub county. Kuna barabara ya kutoka Mahiakalo Nyayo T-Zones kuja mpaka Amalemba huko. Kuna barabara huko Khwisero ile inapita kwa Tuoli. Tuko na barabara nyingi ambazo hata niwache niseme nyingine ambayo imeendelea sana. Kuna ile ya kutoka Harambee ikienda mpaka Msamba mpaka Kaunga Bridge, na kuna nyingine ya kutoka sasa Kaunga Bridge kwenda mpaka Malaha, okay? Na hiyo ni 8.3 kilometers, okay? Sasa ili kila contractor apate kidogo kidogo, huyu contractor alipata half ya pesa ambayo alitarajia, na sasa akasema hiyo half baada ya kulipa madeni, hasa kulipa petrol station ya Shell Lukoe, mafuta ya kuweka kwa matrakta, alikuwa hana pesa ya kwenda kununua lami kwanza kuweka. Sasa akatueleza na akatuonyesha hesabu yake kwamba sisi tumfanyie mpango apate malipo nyingine, na akipata malipo nyingine namna hii, sorry, alafu sasa ataanza kufanya nini? Kufanya ukarabati wa kuweka lami kwa hii barabara. Kumekuwa na mvua kwa miezi kadhaa zimepita, na hiyo mvua kidogo imerudisha kazi yake nyuma. Hata ukitembea kwa hii barabara wakati imenyesha unaona ponding, maji ina stagnate hapa na pale. Itabidi arudi tena apitishe machine, afanye tena kuweka murram kidogo kidogo, afanye kusindilia na hiyo the roller mpaka ifikie ile strength ambayo inatakikana, ndio tena aanze kazi ya lami. Lakini mwongozo wa governor ni kwamba ili ile kazi amefanya isiharibike na iturudishe nyuma, first thing wakati anapata payment aanze kuweka nini? Lami hii sehemu ambayo amemaliza, na kishaweka lami ndio aanze kulima ile 5 kilometers ya mwisho ya kwenda Indangalasia. Na tunatarajia kufikia mwisho wa mwezi huu wa Januari, pesa zinaweza patikana na huu mradi unaweza kuresume. Kazi zinaendelea namna hiyo, ingawa sometimes pace yake inapungua kidogo just kufuatana na hiyo the slow pace ya pesa ambazo zinapatikana kutoka kwa national government na ile upeane kila sub county kidogo, hii pate ya Lumakanda Lugari huko, hii pate ya Matungu, hii pate ya Mumias East, hii pate ya Lurambi, hii pate ya Khwisero. Hiyo ndio mpango wa kazi ulivyo. Hii mvua ambayo imenyesha mpaka hii Christmas, ukienda round katika ward zote iliharibu mabarabara sana hizi za gravel, na ni vile tu saa hizi hakuna matope, so pikipiki hazianguki, watu hawalii sana. Lakini wakati wa mvua kuna watu waliandamana, kuna ripoti zilikuja, kuna mambo yote ilifanyika. Now tulipopiga hesabu ya budget yetu ya kwenda towards maintenance ya gravel roads, mwelekeo ambao governor ametupatia na hata akatupeleka kwa NYS, tumetengeneza MOU na NYS ili wakuje watusaidie kufanya ukarabati wa barabara karibu zote za gravel katika kila ward. Kwa nini NYS? NYS kwa maana bei zao ziko, kwa maana ni government and government, bei zao ziko chini kabisa kuliko kama tunaenda kwa private contractors out here. Na kwa maana bajeti yetu ya maintenance hii mwaka ni kama nusu ya budget ya mwaka iliyopita. Ni nusu kwa nini? Nusu yake imekulwa na pending bills. Pesa ikiingia namna hii, nusu ya hiyo pesa inaenda kulipa nini? Pending bills. Sasa Hizo zote zikishalipwa tunabaki tu na nusu ya hiyo pesa, na hiyo pesa ndio tunataka tutumie na NYS agreement waende katika kila ward in this country wafanye nini? Wa maintain barabara zote. Na hii tunatarajia kufikia katikati ya mwezi huu, by 15th of January the NYS team will be here. They are coming on Monday to do, the advanced team is coming on Monday kutembelea kila region ku appreciate tu landscape inakaa namna gani, just in case wanahitaji special machines. Unajua hata hizi machines ziko na horsepower tofauti, ili wanapeleka sehemu za rocky kama West Pokot na Elgeyo Marakwet must be very high power, lakini yetu ambayo ni General Tembarale, nafikiri mashini za kawaida zitaweza kutumika, but ili wakuwe na hakikisho hilo, wanatuma advanced team ya engineers and operators wao wenyewe na wanakuja on Monday, na baada ya hapo itakuwa sasa tufanya mipango kuendelea ili waje waanze kazi kufikia katikati ya mwezi huu wa Januari. Kuna barabara za Kenha, kuna barabara za Kura, kuna barabara za Kera, kuna barabara za KWS, na kuna barabara za county. Hiyo ndivyo ilivyo. Okay? Lakini hizi barabara zote zinapatikana kwa county fulani. Zingine zinapatikana Vihiga, zingine Kisumu na zingine zinapatikana wapi? Kakamega. Sitarajii mwananchi wa kawaida atajua ipi ndio ipi. Sasa sisi gavana ametueleza kwa maana footprint ya barabara iko katika Kakamega County, tuchukue jukumu ya kuzibeba zote. Hivi barabara ya Kenha ikiharibika, hatuwezi anza kufanya ukarabati wa hiyo barabara, lakini tuchokeshe director wa Kenha kuhusu hiyo barabara, barua kwake, kwenda kwa ofisi yake na kadhalika. Kama hii barabara ya kutoka Kakamega Mumias, sana sana Shibuli Center, imekuwa imeharibika vibaya sana miezi moja mbili tatu iliyopita. Ilibidi one tuandikie barua na mnaweza ona kopi yake kwa simu yangu, na pia twende kwa ofisi yao mpaka wakaanza kufanya nini? Ukarabati. Kama umepitia hiyo barabara hivi karibuni, umeona wameanza kufanya nini? Ukarabati. Ukitoka hapo center kwenda mahali wanaita Esumeya, kuna mahali hapo daraja, kuna gari ambayo inakula ikianza kukata barabara kabla ya daraja. Again, hiyo ni barabara ya nani? Kera. Tuliandikia Kera barua na tukaenda na Kera kwa hiyo barabara, na wamekubali kwamba contractor mmoja ambaye anafanya barabara kutoka Maondo kwenda hiyo barabara inaitwa namna gani ya kupita Jaminda ikienda huko ndani? Shimanyiro. Inatoka Maondo kienda Shimanyiro. Huyo contractor wamempatia kazi kuja kuziba hii, na kufikia Christmas alikuwa bado hajaanza. Wiki ijayo tutaangalia tuone iko namna gani, lakini tunawasukuma. Kazi yetu sasa ni kusukuma hao wafanye barabara zao, lakini kuna barabara zingine mingi za Maram ambazo hata kupigana na Kera ama kupigana na nani kumaliza wakati. Wakati timu yetu ya NYS inakuja inapiga zote. Sasa hapa haijalishi kwamba ni ya Kera, ni ya Kura. Of course Kenya au hawaendi kwa hizo za Maram. Tutapiga zote ili zikuwe nini? Maintain. Tutaongea baadaye juu ya ni ya nani ama ni ya nani. Kwa maana sisi ndio tunapata kulaumiwa. Sana sana barabara za Kera na Kura. Mara nyingi sisi ndio tunapata hiyo blame, so tumeamua tunapiga zote ili tusaidishe watu wetu waweze barabara ziko motorable, waweze kutumia barabara ambazo ziko sawa, na sisi tuendelee na mazungumzo na Kera na Kura kwamba hii barabara ni yenu tulifanya, mtatulipa namna gani, mwende mtufanyie ingine. Hiyo sasa itakuwa ni background, lakini wananchi wakipata nini manufaa ya barabara ambazo ni safi. Kufikia wakati mvua inatoka inaanza mwezi wa 4, anataka kwamba tumehakikisha na hii mpango yetu ya NYS kwamba barabara zote za Maram ziko clean. Wacha ziharibike tena wakati mvua inanyesha, na wakati mvua inapungua mwisho wa mwaka huu tena tunarudi na the same same arrangement tena kuzi clean. Unaona? So hiyo ndio mpango kuhusu upande wa barabara, iwe ya Kera iwe ya Kura, zote tutashughulikia na tuongee na hawa nyuma tukiwaeleza tumefanya hii na ni yenu, mtatu repay namna gani. Upande wa Highmast kumekuwa na shida kuhusu maintenance na payment of bills. Ukiona taa haiwaki, bill haijalipwa.
Ama kama bili imelipwa, kuna mabalbu zimeungua ama kuna some technical failure. So kwa maana ya complaints na kadhalika, kwa maana naona watu wana value sana, wanaona umuhimu sana wa hizo mataa, saa zingine hata kushinda barabara. So governor ameset a technical team ambaye amepatia the necessary backing na budget to go around and fix all those lights na wafanye a more permanent arrangement of continuously maintaining them, sio wangoje ifail ndio wakimbilie. But for now tunakimbilia mpaka zote zikuwe sawa sawa. Zikishakuwa sawa sawa, sasa ndio tuwafanye nini? Sasa tuwe na a standing team that does preventive maintenance. Hata kabla ifail, every month wana inspect, wanaona what is where na wanaifix kabla haija fail. Kama huu mwezi wa Disemba, na nitakuonyesha picha baada ya kumaliza hii mazungumzo, hiyo team ilifanya kazi I think up to Christmas Day na iliwasha mahali nyingi sana. Nitakuonyesha orodha ya majina katika hii report nilipatiwa na that team after it had finished doing quite a number of lights in Lugari, in Malava, in Lurambi and so on. Isitoshe kuna new ones ambao pia tunataka kuinstall kwa sehemu mbalimbali. Kwa wakati huu nafikiri kuna 5, were they 5 or 7? 7. Tumepata contractors, subcontractors wawili, mmoja anafanya tatu na mwingine anafanya nne. At the top of my head siwezi kuambia iko wapi na wapi, lakini najua kuna moja iko Likuyani kwa sokoni mahali, moja iko Lurambi mahali, moja iko Malava mahali, moja iko kwa Osanga inaitwa namna gani? Khalaba. Ingine iko kwa Mix Sinoko. Yeah, ziko saba zote. Na who else has been coming following up the lights? Ziko saba. Sasa hizo ni mpya. Na zikishawekwa tutafuata sasa hii program ambayo governor ameweka ya preventive maintenance, ili tusiwe tunangoja wakati imefail ndio tunakuja. We continuously keep checking on them even as they're still working, kuhakikisha kwamba tuwe na continuous lighting for both security na pia kuallow watu to extend their business hours or whatever other social activities ambazo wangependa kutimiza ambazo zinahitaji lighting beyond day.